Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Habari za saizi watazamaji wangu wapendwa kabisa kupitia chaneli yangu ya Urithi TV na United Kingdoms of Africa. Ni mwanaharakati ambaye mnanifahamu kila siku nipo na nitaendelea kuwepo kwa uwezo wake Mungu na nguvu ambazo mimi nazitafuta. Leo Mwenyezi Mungu ameamua kuniletea sasa yule mtu ambaye siku zote mimi natafuta nguvu. Siku zote mimi natafuta nguvu ambazo wababu zetu ama mabibi zetu walikuwa wanazitumia hapo kale. Na leo hii nimebahatika kukutana na mtu ambaye anatumia nguvu. Kwa mimi hapa MC Dogodogo sijawahi kuziona kusema kweli, lakini leo nataka nikuonyeshe hizo nguvu ambazo anatumia na utaziona live kupitia kipindi chetu cha Urithi TV na the United Kingdoms of Africa. Utaona nguvu ambazo zinatumika na huyu kijana, na leo nimefika katika mji wake na nimebahatika kumkuta yupo katika harakati za kutumia basi hizo nguvu ambayo yeye anazitumia. Na leo utamfahamu anaitwa nani, atatupa nusu ya historia yake, alizipataje hizi nguvu na anaendelea kuzifanyia kazi mpaka leo. Hata sasa wewe ukizitaka hizi nguvu utazipata, zitakujia hapo ulipo na huduma zake utazifurahia. Habari yako kijana?
Habari yangu salama.
Kwa majina yako wewe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Abdulrazaki alimaarufu Kimbunga.
Anasema anaitwa Kimbunga. Haya, kwa nini wewe unaitwa Kimbunga basi?
Kimbunga ni jina langu halisi la kazi.
Okay, jina lake halisi la kazi anaitwa Kimbunga. Kimbunga, leo mimi nimefurahi sana kukutana na wewe.
Nashukuru.
Maana leo nimeona vitu halisia kabisa, vitu halisi kabisa vya Mtanzania, na ni vitu hivi naona ndio vitendea kazi vyako, si ndio?
Ndio hivi hivi.
Haya Kimbunga, leo utatuonyesha kitu gani? Maana naomba kwanza utupe nusu ya historia yako, alafu tuonyeshe vile wewe unatumia hizi nguvu mpaka watu wanakuamini na wanakupa kazi kadha wa kadha na unafanya kazi. Hebu nipe nusu ya historia yako kwanza, ulianzia wapi, ulitokea wapi mpaka leo uko hapa nyumbani kwako?
Yaani kiufupi, baada ya kumaliza shule ya msingi darasa la 7 nilikuwa mchezaji mpira.
Ndio. Ulikuwa mchezaji mpira?
Naam.
Jamani. Haya, ilikuwaje tena ukaacha mpira mpaka ukafikia huku?
Katika maisha yangu nilianza kuchezea Moro Kids, Akademi ya Mtibwa, nikaja Mtibwa B, nikaja Bajalo FC, nikaja Yanga B, nikacheza Simba B, nikafika Azam B. Kufika Azam B nilikaa ndani ya miezi 3.
Ndio.
Baada ya hapo ikafika sehemu nikiingia uwanjani goti mguu wa kushoto linavimba, macho uwanjani sioni. Baada ya hapo ikabidi nizungumze na wazazi wangu walikuwa mkoani.
Ehe.
Babu yangu mzaa mama baada ya kuangalia akasema kwamba kijana mchukueni mumlete.
Ndio.
Kutokana na kazi hiyo kuna vifungo mbele, kuna kitu ambacho nataka kabidhiwe. Bibi yangu mzaa baba ni fundi vile vile, akapewa taarifa hiyo akaambia niende. Nilipelekwa kule nikawekwa chini, nikapungwa dogo ndani ya siku 4.
Ndio. Ndio.
Siku ya 5 nikafichwa mkoba nikaenda kuvumbua.
Ndio.
Nilipoanza kazi hii, ndani ya kazi hii na miaka 9 mpaka leo.
Jamani, mmesikia Watanzania wenzangu? Nilikuwa nakwambia kila siku kwamba wapo watu wana nguvu, wapo watu wanaweza kuzitumia hizi nguvu, na zipo na zitaendelea kuwepo. Na sisi hapa Urithi TV na United Kingdoms of Africa tunatafuta nguvu. Sasa leo tumebahatika kukuta nguvu. Sasa kijana, nimeumia, lakini nimeumia sana watazamaji wangu, nimeumia. Hivi mtu kweli unatoka Simba B, unatoka Azam B, unatoka Yanga B, unatoka Mtibwa Sugar B, mpaka unafikia hapa. Uliipokea kabisa, yani ulipokea hii kazi kabisa katika moyo wako kijana?
Nilikuwa sina jinsi kutokana na mizimu na nguvu ya falme ilikuwa kichwani
Kumbe nguvu zipo watazamaji wenzangu, nguvu zipo. United Kingdoms of Africa, Urithi TV leo wanakuambia nguvu zipo, na leo nimezikuta kwa Abdulrazak. Anasema ana nguvu kupitia mizimu ya nani?
ya babu.
Mizimu ya babu yake ilimkamata yeye. Alikuwa akiingia kwenye uwanja, goti la kushoto linavimba, linauma, macho anakuwa haoni. Ndipo alipochukuliwa kupelekwa kwao katika familia ya babu yake, ina maana huo upande wa baba Ehe, upande wa baba yake.
Naam.
Basi kufika kule akapigiwa dogoli siku hizo Nne. Dogoli ndio ngoma za asili zile ambazo tunasemaga wanacheza waganga. Basi alipocheza hizi dogori alifichiwa mkoba, akaenda kuvumbua ule mkoba, akajulikana yeye ni mganga, na kumbe kilichokuwa kinamziba sasa macho asione kule uwanjani, kumbe ndio nguvu ambazo sisi tunasema zikikushika hizo mila lazima wewe utaenda kule ambapo wao wanataka. Leo Abdulrazaki ameenda kule ambapo babu yake alikuwa anataka. Kwa hiyo Abdulrazaki, unaweza kunihakikishia wewe una nguvu za kutisha eh?
Nguvu zipo, na leo nimekuja wakati asilia kwamba nimepokea mteja kutoka Kawe.
Ndio. Ndio.
Mteja huyo nyumbani kwake kuna vitu na vitu hivyo kwake yeye vimeshindikana.
Ngoja kwanza. Kuna vitu vya kishirikina au vitu vya kichawi.
Naam, kuna vitu vya kishirikina kwamba kuna pembe kwake inampelekea kwamba mzee, kuna watu wanamwandama na wamemsimikia vitu.
Ehe. Kuna pembe? Eh. Ndio. Ndio.
Umefika wakati mwafaka, na hapa mtajionea kwa macho, vitu vitatoka na wenyewe vile vile wenyewe mtaviona.
Ah. We. Jamani, leo mtaona Urithi TV ilivyo na nguvu. Leo mtaona United Kingdoms of Africa. Leo hapa, leo Kimbunga anatuambia leo anatoa pembe kutoka kwa mteja wake Kawe, analivuta. Unalivuta eh?
Naam,
Analivuta kutoka Kawe, analileta hapa, alafu akilitoa tutaliona. Ndivyo tutakuletea huo mziki mzima, utaushuhudia kwenye macho yako kupitia kipindi chetu cha Urithi TV na United Kingdoms of Africa.
naam,
Utashuhudia leo nguvu za Kimbunga alivyokuwa na nguvu ambazo sisi tunazitafuta siku zote, miaka yote, muda wowote sana. Wakati kama huu tunatafuta hizo nguvu ambazo kama hizi ambazo leo kijana huyu atazitumia hapa, tutazishuhudia kwa macho, alafu baadaye mimi nitakuletea mziki mzima na hizo nguvu ambazo zimefanyika hapa na huyu kijana. Kwa hiyo tuendelee kusubiri
naam, kwamba ni muda umefika, muda wa maandalizi, ndo naanza kazi rasmi.
muda huu. Ehe. Asante sana. Mungu akubariki uweze kufanya hizo nguvu ambazo umeachiwa na mzazi wako, babu yako, tuzione leo hapa United Kingdoms of Africa na Urithi TV sambamba na MC Dogodogo.
Nashukuru.
Tutakuletea muda sio mrefu, tutakuletea hicho kitu ambacho kinavutwa. Hebu angalia watu walivyokuwa na nguvu eh. Tukizungumza nguvu, ina maana Tanzania nguvu tunazo, na tutaendelea kufanya kazi kaza wa kaza, ili mradi basi tuweze kukuletea wewe mtazamaji kwamba nguvu tunazo, madawa tunayo, uhalisia tunao, nguvu tunazo kupitia kwa mababu na mababu, mabibi waliokuwa mbele wametangulia, lakini kumbe kuna vitu wameviacha, na leo mmeshuhudia kwamba kumbe nguvu zipo za kuvuta vitu hata kutoka mbali, kutoka Sinza mpaka huku, sio mchezo eh? Lakini vinafika hapa na vitatolewa na tutaviona. Muda si punde nitakuletea hicho kitu ambacho kitavutwa na huyu Kimbunga, anajiita jina lake la kazi Kimbunga. Vitavutwa hivyo vitu, vitaletwa hapa, vitatolewa. Basi na wewe ukiwa na jambo lako utatutafuta Urithi TV, utawatafuta United Kingdoms of Africa, utawatafuta, tutakuletea vitu kama hivyo, utaviona na ujue kwamba Tanzania tuna nguvu. Hata angaye akiona atafurahi. Asante, muda sio mrefu tutakuletea hiyo kazi nzima, utaiona, utaishuhudia kwa macho yako. Asante sana Kimbunga, tunakutakia kazi njema na ufanye kazi, alafu tuwajuze watazamaji wetu kwamba hiyo kazi imefanyaje, imekamilika. Asante sana, tupo pamoja, tutakuletea mambo kama hayo wewe.
Ngwera ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera. Ngwera we ngwera mwana nyomeke ngwera. Ngwera we ngwera kilamba kina mwisho ngwera.
Nenda kachungulie kimbunga, nenda kachungulie.
Utaona ndakachungulie, nenda kachungulie, nenda kachungulie kimbunga, nenda kachungulie,
Utaona, utaona, nenda kachongolea wewe, nenda kachongolea, nenda kachongolea kiwewe, nenda kachongolea.
utaona, utaona, nenda kachungulie, nenda kachungulie, nenda kachungulie kibibi, nenda kachungulie,
Utaona, utaona, nenda kachongolea, ya, nenda kachongolea, nenda kachongolea kule, nenda kachongolea.
utaona, utaona, nenda kachungulie, nenda kachungulie, Kilehe kinachungulia kilehe, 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 kilehe. Toa, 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 pembe, toa, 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 pembe, toa, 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 pembe, toa, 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 toa.
Mweke. Fungue mgongoni.
Mweke na sura.
Ongeza jivu.
Eh?
Ongeza jivu.
Nikuongeze juu.
Jivu.
Jivu. Kwani tuangalie kwenye jiko humo.
Hata mimi nipe maji. Natoa.
Subhanallah.
Kachukua damu. Ya, tumemuona huyo.
Tumemwona.
Tumemuona vizuri.
Sogea hapo kungwi.
Kwamba mnapomuona huyu ni nyoka na mwanae.
Nyoka na mwanawe.
Kwamba kiumbe huyu alitumwa kwa huyo mzee kwa sababu kuu nne.
Ndio.
Sababu ya kwanza, kwa sababu ya mali. Nyoka huyu alitumwa kumwangamiza huyu mzee. Ndio maana mzee huyu kuanzia kifua, kichwa mpaka miguu ilikuwa haifanyi kazi.
Ndio.
Kila kona mwili wake unamgusa inauma. Kama unavyoona hivi alivyojizinga humu, amemfunga misili hapa kiunoni. Ndipo kwa bana huyo kubana kuanzia pumzi, miguu mpaka mikono.
Ndio.
Ila unayemuona huyu alisimikwa katika katikati ya kiuno, kwamba yule mzee toka muda mrefu sana zakari yake alikuwa haifanyi kazi.
Se. He. Haya.
Yaani kwamba yule mzee atakao kamkimbize mwanamke akalala naye mpaka asubuhi, atakuwa akafanya kazi ya bure. Na mdudu huyu atengenezwa na watu 7. Watoto wa kike wawili ambao hawajavunja ungo, wazee wawili, wamama wawili na vipofu wawili, na kuna mtoto alifariki ghafla na kuzikwa, alichukuliwa vifaa na kuwekwa humu ndani.
Ndio.
Fundo unazoziona humu kundi ya unyoka ni kuanzia kucha, kivuli, nywele mpaka mate.
Jamani. I see, duniani kuna mambo.
Sababu kubwa ni mali.
Haya. Nafikiri watazamaji wangu wa Urithi TV na United Kingdoms of Africa, niliwaambia kwamba leo nimekuja kumwangalia kijana mwenye nguvu ambazo anatumia nguvu na mila na desturi ya Afrika. Na leo nimekutana na kijana Kimbunga, jina lake la kazi anaitwa Kimbunga, na leo alinionyesha nguvu zake dhahiri, alikitoa kitu huko kilipokuwa Kawe kwa mteja wake mpaka amekivuta. Si tukiopo tunatazama matukio muhimu, na aliomba damu kwa maana alisema damu alizonazo hazitoshi, lazima aongezee nguvu ya damu ya tuyuri ya kasema kwa jina lake la kiganga, unamhitaji kuku Tuyuliyuli, alimuita tuyuliyuli aongezee nguvu, kwa sababu huyu mnyama mdudu nyoka alikuwa akitaka damu, na alipewa huyo tuyuliyuli, akachinjwa, akaongeza nguvu za damu na akapata sasa nguvu, power ikaongezeka, akamtoa huyo.
Tuyule.
Ndio mnamuona sasa hapo amemshika mkononi huyu, anasema huyu ni nyoka wa maajabu, nyoka wa kichawi ambaye ametumiwa sasa huyo mteja wake amalize nguvu, amalize kabisa, asionekane katika dunia yetu hii, aafe kabisa, afariki dunia kwa kisa cha mali. Kwa hiyo mali ndio zilimponza huyo baba aliyeletewa hilo kafara unaliona hapo mpaka sasa hivi. Leo nimekuthibitishia kwamba vipo vitu ambavyo vipo vinadhuru watu, lakini havionekani kwa macho ya kawaida, vinaonekana kwa macho ambayo yeye amejaliwa kupewa na power na nguvu ambazo yeye anazo. Umeona? Kumbe sisi tunatafuta nguvu, kumbe nguvu zipo, wapo watu wenye nguvu, na tunaendelea kukujuza. Umeshuhudia leo mpambano mzima huu wa kutafuta. Huu ni mchezaji mpira alikuwa akichezea timu ambazo wewe unazifahamu leo, unazishangilia kwa nguvu zote, lakini ametoka sasa kule kwenye mpira, amechukuliwa sasa na mizimu ya kwao. Tayari ile mizimu imemfanya huyu kijana awe na power, awe na nguvu ya kuweza kutoa vitu ambavyo vya kichawi ambavyo wewe huvioni, lakini yeye kwa nguvu alizokuwa nazo anaviona na anavitoa. Live leo umeshuhudia MC Dogodogo na Urithi TV na United Kingdoms of Africa amekuonyesha nguvu Watanzania walizonazo. Leo ametutolea huyu kijana pembe la kichawi ambalo lilikuwa linamdhuru mtu mpaka mtu hana amani, anaumwa chakali kitandani. Amelivuta kutoka Kawe mpaka huko alipo yeye nyumbani kwake, amelivuta hilo pembe, amelitoa mbele yetu tukiona. Tumeshuhudia hiki kitendo chote ambacho kakifanya, na leo amelishika hapo katika mkono wake. Umelishuhudia, umeliona. Leo ndo unashuhudia kwamba nguvu Afrika zipo, nguvu Tanzania zipo.
Na imani kwa nguvu nilizonazo huyu kijana, na tukaunganisha nguvu zingine ambazo sisi tunazihitaji kuzitafuta kila siku. Na tunakuomba wewe Angaya ambaye upo katika Afrika yako, utusaidie sasa kutunyanyua vijana wako sisi ambaye tunatafuta nguvu, tutembee kila sehemu tukajionee Watanzania walivyojaliwa nguvu, power walizoachiwa na mababu na mababu, wanazifanyia wafanye kazi watu tuone. Leo tumeshuhudia kitu kutoka Kawe, na imani siku nyingine muda na wakati kama huu tutaona nguvu tena, tutaona power tena, tutaona maajabu tena ya nguvu ambazo zipo kwa Watanzania zikitumika katika Afrika. Watu wameacha watu. Ndio kila siku tunasema kwamba hata kama mtu alikuwa anatumia nguvu hayupo, wazawa wapo, viumbe wake ambao kawaacha duniani wapo, wana nguvu. Leo tumemshuhudia kijana Kimbunga anasema babu yake ndo alikuwa na nguvu kama hizi, na yeye leo amezifata, amedhirithi kutoka kwa wazazi wake hao waliotangulia, na bado anafanya kazi na bado ana nguvu kama walivyomshuhudia Mtanzania mwenzangu kwamba Kimbunga ana nguvu. Na jina lake kama unasikia, ukisikia Kimbunga basi ujue ana nguvu huyo mtu, basi amejaliwa power, na leo amezifanya kazi wa Tanzania, mmeziona na mtaendelea kuziona nyingi tu. Na sisi tunakujuza tena, tutazidi kumfuatilizia huyu kijana Kimbunga ili tuone nguvu anazozitumia. Je, wapo wengine wenye nguvu kama za Kimbunga? Wapo watu ambao wanafahamu kama anachokifanya Kimbunga? Tutaendelea kuzitafuta. Tumekuwekea namba yetu hapo chini, utatutafuta kama una shida kama hii ambayo wewe unaona inakukera, mji wako huuelewi, hauelewi, maisha yako yanazunguka kama kimbunga, haueleweki wewe, basi mtafute hapo chini, utakuta namba hapo katika akaunti yetu ya YouTube, Instagram, Facebook, utakuta namba zetu zipo hapo. Urithi TV and United Kingdoms of Africa. Ukitupata basi mambo kama haya aliyofanya Kimbunga atakuja kukufanyia nyumbani kwako wewe, kukusafishia mji wako wewe, uache ukuwa na amani. Huyu Kimbunga ana nguvu, leo nimeshuhudia. Basi nguvu tunazozitafuta, kumbe Afrika zipo, kumbe Tanzania zipo, madawa ya asili yapo. Basi endelea kutuangalia katika channel yetu ya YouTube. Hapo utatukuta hapo, utapata namba zetu za simu, utatujuza nasi tutakujuza. Tunafikaje kwako? Tutafika. Tunakusafishaje mji wako? Kimbunga yupo, atakuja kukusafishia mji wako kupitia channel yetu ya Urithi TV. Ulikuwa nami MC Dogodogo, mrembo wa Kusini, mtoto mtanashati. Mimi nimejaa tele kama pishi la udaga hapo, nikakujuza mambo kadha wa kadha. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Urithi United Kingdoms of Africa. Ututafute, utuone, utuangalie, ujue mengi kupitia sisi hapa, tukikuaga kupitia channel yetu ya kazi. Bye bye.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.